Wa SAGCOT. Leo hapa sisi tumeshiriki kama sehemu ya uandaaji wa haya maonyesho, lakini vile vile tumekuwa tunaangalia wadau wetu mbalimbali ambao wanashiriki. Kwa mfano hapa niko kwenye banda la AFRIFARM. AFRIFARM ni mojawapo ya kampuni ambayo sasa hivi inaibukia kwenye kutoa huduma kwenye sekta ya kilimo na mifugo. Kwa mfano leo hapa wanaonyesha bidhaa zao mbalimbali ambazo wanaziuza hapa nchini na zinapata soko kubwa sana kwa wafugaji. Kwa mfano wanazo disinfectants mbalimbali ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba kuna usafi na unazuia mashambulizi ya magonjwa kwenye mabanda, lakini vile vile wanazo chanjo au vaccines ambazo vile vile zinasaidia sana kwenye kupunguza mashambulizi kwa mifugo yetu, hususan kwenye ufugaji wa kuku. Lakini jambo la jingine ambalo nimeliona ni zuri hapa ni kwamba wana vifaa ambavyo vinatumiwa na wakulima. Kuna viatu mbalimbali, kuna boots, lakini vifaa ambavyo vinatumika shambani kwa ajili ya kupunguza kazi na harubu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo jema kwa kampuni za hapa nchini sasa hivi kuanza kuuza vifaa vyenye ubora unaotakiwa, na pengine hii ni fursa kwa wale ambao wanatengeneza hivi vifaa waweze kuvitengeneza kwa wingi humu humu ndani ya nchi badala ya kuagizwa kutoka nje. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi kwa AFRIFARM, lakini mwishoni nitoe pongezi kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, nitoe pongezi kwa taasisi ambazo zimeshiriki kwenye kuandaa haya maonyesho na vile vile wadau ambao wameweza kushiriki. Na sisi SAGCOT tunafurahi kuona kwamba wadau wetu wengi ndani ya serikali lakini vile vile nje ya serikali wameweza kushiriki kwa wingi. Mchango wetu mkubwa sasa hivi kwenye sekta ya kilimo, zaidi ya kuhamasisha uwekezaji, tumeona tujikite zaidi kwenye uzalishaji wa soya. Zao la soya linahitajika sana hapa nchini. Kwa mfano sasa hivi uzalishaji uko kwenye tani 20,000 hivi, lakini mahitaji hapa nchini yanaweza kufika zaidi ya tani 250,000 mpaka kuelekea tani 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza uzalishaji. Sisi ndani ya SAGCOT tumepanga kwamba katika mwaka unaokuja uzalishaji uongezeke kutoka huo wastani wa tani 20,000 mpaka ufike tani 50,000. Na kama tukifanikiwa hapo, tutakavyoendelea mbele zaidi ifike hata tani 100,000, kwa sababu Tanzania kupitia wakulima wadogo tu tunaweza tukazalisha mpaka tani milioni 2 kwa mwaka. Kwa hiyo huduma ambazo zinatolewa na serikali kwenye kuhakikisha kwamba masoko yanakuwa mazuri, Wizara ya Kilimo inajipanga vizuri sana na taasisi zake kama zile taasisi ambazo zinasimamia huduma za masoko, lakini vile vile zile taasisi ambazo zinasimamia masuala ya kuhakikisha kwamba ubora unapatikana kwenye mazao yetu na pembejeo zinapatikana. Kama kwenye zao la soya unahitaji sana zile inoculum, ni kama mbolea maalum kwa ajili ya mazao haya ya mikunde kusudi iweze kuzalisha kwa tija zaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini usindikaji sasa hivi kama kampuni ya AFRIFARM inatengeneza chakula, umeona kampuni ya Hili imeanza kuzalisha mafuta ya soya, lakini vile vile wanapozalisha mafuta ya soya wanapata mashudu ambayo yanatumika kwenye kilimo, hususan kwenye ufugaji, chakula cha mifugo kwa ajili ya kuku, samaki, nguruwe, ng'ombe wa maziwa, lakini soya vile vile ni chakula cha binadamu. Kwa hiyo haya yote yanatoa mchango mkubwa sana kwenye kuendeleza kilimo hapa nchini, na naamini kwamba mambo yanaenda vizuri sana. Asanteni sana.
Fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda na tofauti gani na matukio ukoje?
Kuna ushiriki hapa wa nchi kama 8 za kimataifa ambazo zimekuja tofauti na huko nyuma, lakini vile vile ukiangalia yamepangwa kitaalamu. Ukitizama hapa unaona kweli wanaonyesha watu na wanatengeneza deals za biashara na mahusiano ya kibiashara. Kwa hiyo tuna imani kwamba kupitia maonyesho haya wafugaji wa Tanzania watapata fursa kubwa zaidi ukilinganisha na ilivyokuwa huko nyuma, na wakitumia fursa hizi wanaweza kuongeza tija na ufanisi kwenye ufugaji wa kuku na ndege wafugwao. Asante sana.
Thank you.
Nashukuru.
Kwa majina mimi naitwa Musa M. Musa. Mimi ni extension officer wa AFRIFARM. AFRIFARM ni kampuni miongoni mwa kampuni za ASAS ambao wenyewe tunajishughulisha zaidi na uuzaji na usambazaji wa chanjo za mifugo. AFRIFARM sisi ni wakala wa Zoetis. Kama inavyofahamika, Zoetis ni kampuni namba 1 duniani kwa utengenezaji wa chanjo. Kwa hiyo tuna chanjo aina mbalimbali ambazo chanjo hizi tunataka kumtoa mfugaji kutoka kwenye kutumia madawa mengi ambayo hayana tija yoyote, kuingia kwenye kutumia chanjo ambazo chanjo zitamfanya mfugaji afuge kwa gharama nafuu. Kwa hiyo karibuni sana katika ofisi zetu. Tunapatikana mikoa tofauti tofauti. Tupo Dar es Salaam, tupo Iringa ambayo ndio makao makuu, tupo Arusha, Tupo Tanga na Zanzibar sasa pia tunakaribia kufungua ofisi. Karibuni wote, karibuni wafugaji. Kwa Dar es Salaam unaweza ukatupigia kupitia namba za simu 07 076 0766 766 594, au unaweza kufika ofisini kwetu pale Temeke Sokota, karibu na sheli ya Camel. Ukifika tu pale utakuta bango kubwa limeandikwa AFRIFARM. Kwa watu wa Dar es Salaam wote watatupata hapo. Kwa Iringa mkifika karibu na chuo cha Ruaha University pale, tuko karibu na geti lao, mtatuona upande wa pili wa barabara. Karibuni wote.
Ni daktari wa mifugo kutoka kampuni ya A to Z Universal Company Limited alimaarufu kama AFRIFARM. Sisi ni mojawapo ya washiriki katika maonyesho ya wafugaji wa kuku Tanzania ya mwaka 2024 na tunapatikana katika booth namba 2, na sisi kama AFRIFARM tumejikita zaidi katika kutatua changamoto za wafugaji kupitia katika kuzuia magonjwa. Tunazuia vipi magonjwa? Tunazuia magonjwa kupitia katika nyanja mbili muhimu. Nyanja ya kwanza ni biosecurity. Na katika biosecurity tunazo kemikali mbalimbali ambazo zinaitwa disinfectants ambazo tunaamini kwamba wafugaji wakizitumia kwenye foot bath, lakini vile vile kwa ajili ya kusafisha mabanda wakati wa kuiandaa mabanda, lakini vile vile katika kusafishia vyombo vya maji, vyombo vya chakula, basi uwezekano wa magonjwa kuingia katika mabanda yale ya wafugaji ni mdogo sana. Lakini kwa namna nyingine pia tunajitahidi katika kuzuia magonjwa kupitia katika uchanjaji. Kwa hiyo tunatoa chanjo mbalimbali na tunatoa chanjo kwa vifaranga kuanzia vifaranga wa siku moja hadi kuku wakubwa. Tuna chanjo mbalimbali ambazo hazipatikani katika kampuni yoyote ile, zinapatikana katika kampuni yetu ya AFRIFARM. Chanjo kama vile chanjo ya kuzuia ugonjwa wa colibacillosis, chanjo ya kuzuia ugonjwa wa Marek's, chanjo ya kuzuia ugonjwa wa Newcastle, chanjo ya kuzuia ugonjwa wa gumboro na magonjwa mengine yote zinapatikana katika kampuni yetu ya AFRIFARM. Tofauti mkubwa na kampuni zingine, kampuni yetu imejihakikishia katika uhifadhi mzuri wa chanjo. Kwa chanjo zinasafirishwa vizuri kutoka kule zinapotoka Marekani na zinafika Tanzania na kuhifadhiwa katika sehemu sahihi ambayo ni nyuzi joto kuanzia 2 mpaka 8. Hii imetufanya tuwe na imani kubwa katika wafugaji wetu, na hivyo tumeendelea kufanya vizuri huku tukiwasaidia na wafugaji wetu wakifanya vizuri ili iwe ni biashara ambayo ni endelevu.